Mabeba imeshindikana, hii imeondoka sasa.
Tumebeba zawadi ya mshindi ya pili, tumebeba medali. Watu ambao walikuwa wanatambia nayo, sisi tumebeba kirahisi sana. Walisema itafika vizazi na vizazi, badala yake imekuwa mamiezi. Ukisema vizazi na vizazi, maana yake unaongelea habari ya miaka 20 mbele.
Mtoto azaliwa azae.
Mtoto azaliwe huko naona maana yake ni kwamba waliozaliwa mwaka ambao wenyewe walifika fainali mwaka jana, mwaka juzi, ilitakiwa wafike miaka ya kuzaa miaka 20 mbele, kizazi yao ile ndio wale kuona timu nyingine inaingia finali. Ila Simba imefika ndani ya miezi isiyopungua 30 tumeweza ingia. Maana yake ni kwamba ile kichako alijifichia tumeenda kuchoma moto. Sasa hapa walete tena maneno mengine. Alafu tunaongelea performance ya currently. Huwezi shindanisha Simba na timu nyingine. Na leo kila mtu ameona. Refa ndo amefanya mechi imekuwa jinsi ambayo imekuwa. Lakini odds of hapo tulikuwa tunakuwa ubingwa. Lakini yote ya yote niseme tu kwamba hatuna deni, hatuadai, tumefurahi kwa nafasi yake.
Ni maumivu kiasi gani kulipoteza kombe ambalo kwa mnaona mnalikaribia kulipata na katika ardhi ya nyumbani pia?
Kwanza nataka kusema kwamba safari ya Simba jinsi ukiangalia mpaka tumefika finali, alafu ndio tutakalculate hiyo maumivu. Sisi tumepita katika nyakati ambazo kila mtu aliamini Simba haitofika. Simba tunakamata nafasi ya tatu ya ligi, watu wanatucheka. Tunakuja kucheza Confederation. Hii Confederation ni michuano ya Afrika. Yaani hata udharau, ila ndio michuano ya Afrika. Panao michuano mikubwa ya Afrika ya vilabu ziko hizi mbili, CAF Confederation Cup, CAF Champions League na CAF Confederation Cup, ziko mbili. Hizo nyingine hamuna. Hamuna muungano, hamuna mapinduzi, hamuna nini. Mbili. Umeona mapresida hapa yuko. Wa Motsepe, wa nani, wako hapa ndani. Hata yule ambaye wanasema sijui mwenyekiti ya vilabu hajakuwepo hapa kwa sababu atambuliki, sio level yake. Ye level yake kwa muungano wa nani wa wapi? Ndio unaona sasa. Ukweli. Yes.
Kwa hiyo hii ni kubwa kwa mwenyekiti.
Yuko wapi? Nimuona pale. Leo alikuwa viongozi wakubwa ya Afrika katika mchuano mkubwa ya Afrika. Huyo muone sasa mwenyekiti ya vilabu. Manake shirikisho yake hatujamuona hapa. Shirikisho yake haina nguvu, hata mwakilishi yake esate. Azalite manake nini? Cheo yake ni ya kawaida sana. Yaani hizi vilabu ya Afrika labda hizi ndogo ndogo, labda wazalani wa nani wa matimu wa Botswana huko. Ila hizi wa juu tumeona pale panao Motsepe. Panao mjumbe wa CAF nani tunasema nani huyu wa kwetu Karia, president ya Tanzania, wewe ambaye ni mwenyekiti yuko wapi?
Baada ya hii sasa, nguvu inaelekea wapi?
Ubingwa wa ndani ambao pia haitakuwa story. Story ilikuwa huko. Ubingwa wa ndani hata Mutiba aliwahi chukua. Ubingwa wa ndani hata Tukuyu aliwahi chukua. Ila hapa ndio tulikuwa tunataka, lakini tunaenda kuchukua ubingwa na naamini tunachukua ubingwa. Na kwa moto ambao Simba imeonyesha, wale waliosema hawachezi wanamaanisha. Huwezi cheza na Simba hii Mutale, gari imewaka namna hii, Simba hii mpaka refa aweke red card match ya Afrika ndio watu wakamate ushindi, alafu ukuye tu timu yako haieleweki ya wazee wa nini master langa. Panayo ubingwa, panayo FA tunaenda kuchukua msaba na kuambia hivi tunabeba.
Lakini kuna mechi ngumu kwenye huko ubingwa, kuna kwenye FA, Singida,
Kama nani? Singida timu gani master langa? Singida ndio kutusumbua sisi Singida.
Yanga.
Hamuna Singida hajawahi tufunga sisi. Yanga unanitajia timu gani? Tulikuwa naye kimataifa, yeye ameishia makundi. Yeye tu ameishia makundi mchuano wa Afrika. Makundi ameishia. Simba hata ikiwa mbovu hajaishia makundi. Simba ikiwa mbovu robo tena kwenyewe unaona inaishia robo mpaka ya mapenati ya manini kwa mbinde. Useme mkuu kuliko Simba. Mbona nini master na
Kwa hiyo huko kulikobaki kote mnapeta.
Tunapeta. Niko hapa, tunapeta mbali tunaenda.
Kwa kuwazuia labda mwamuzi kama.
Labda mwamuzi kama hivi Mwarabu na cha moto amekipata. Cha moto manake ili kuzuia Simba ni mpaka vitu ya pembeni pembeni. Na hata ukiangalia mfano machi wa Simba wa kwanza wa ligi, mwamuzi Kayoko, kila mtu aliona kitu alifanya. Baada ya pale tuliona alifungiwa kuonekana muda mrefu kwa sababu ya maamuzi alifanya. Ili kumzuia Simba basi ni refa. Tofauti na hapo hamna mtu ya kuzuia Simba.